Alikuwa akizungumza la kwake kuhusiana na Dudu Baya. Wengi tulimzoea Dudu Baya kumwona kwenye mitandao ya kijamii, kumwona kwenye shows akiwa akiongea na akiwa akifanya interviews na baadhi ya waandishi wa habari kwenye media tofauti tofauti, lakini ilifikia wakati Dudu Baya alipotea ghafla, hakuonekana tena, hakukuwa na taarifa yoyote ambayo ilikuwa ikielezea kwamba Dudu Baya amepotea wapi. Mengi yalikuwa yakizungumzwa, watu wengi walikuwa wakizungumza yao kumuhusu Dudu Baya na kuto kuelezea mambo mengi kuhusiana na yeye. Bana, mambo vipi bro?
Shwari, mambo vipi?
Ni muda mrefu umepita, mimi na wewe kufanya interview. Nakumbuka mara ya mwisho kufanya interview nawe ni muda mrefu kidogo. Hebu tuambie nini kilikuwa chanzo cha sababu ya wewe kupelekea kutoonekana machoni pa watu?
Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 8 2020, nilikuwa natoka kanda ya Ziwani Kahama kuja kwenye tamasha lile la Uhuru. Kuna jambo lililofanyika uwanja wa Uhuru ile lililoandaliwa na CCM kama unalikumbuka. Kwa nilikuwa mmoja wa wasanii ambao nilikuwa kwenye list ya kuperform. So nilipofika Mikocheni, kumbe polisi wa cyber walikuwa wananitafuta. Baada ya hapo ndo wakaniibukia friendly tu, bwana, tunakuhitaji kituoni na nini, kwa sababu Mikocheni na polisi wa Oysterbay ni jirani. Kaniambia tu weka mambo yako sawa, twenzetu. Wakanisubiri kama dakika 20, tukaenda. Kufika kule wakachukua simu yangu, kaomba password ya Instagram na ya WhatsApp, nikawapa kwamba wanadai umemtukana mtu ni matumizi mabaya ya mitandao. Nikasema is okay. Nikawapa password yangu. Kwa hiyo ina maana waliweka password zao sasa kwa ajili ya uchunguzi kwamba hiyo clip inayolalamikiwa ipo au haipo. Baada hapo nikagewa mpelelezi wa kunihoji, kanihoji toka hiyo sijui saa 5 mpaka kama saa 8 hivi. Tukamaliza mahojiano na wadhamini ndio wakaja wakanidhamini, process zote zikakamilika. Lakini baada ya hapo Afande Jose akaniambia twende kaunta ukachukue vitu vyako alafu usepe zako umeshadhaminiwa. Lakini tukiwa kaunta nikaona kama kuna issue fulani ikatokea, Afande Jose akaniambia nimezuiliwa nisikuachie. Baada hapo nikamwambia poa. Kwa hiyo mimi nikawekwa lock up. Kwa lock up siku ya kwanza, ya pili, mpaka lile tamasha likanipita. Kwa hiyo hakuna mtu yote alikuwa anajua kama mimi niko polisi zaidi ya wale walionidhamini. Kwa hiyo kitu kilichoendelea nafikiri kwa kuna mchezo wa kwamba mimi nilikose lile tamasha. Kwa baada ya kukaa ndani na ile tamasha likapita, baada ya siku 14 ndio nikaachiwa. Baada ya kuachiwa baada ya siku 14 nikaambiwa leo na ripoti Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini pia mimi nilikuwa kwenye list ya watu ambao wanazunguka na Mheshimiwa hayati Magufuli kwenye kampeni zake kama wasanii wengine walivyokuwa wanazunguka naye. Kwa hiyo hata ile kuambiwa ripoti Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, maana yake nikose hizo safari. Kwa hiyo mchezo nilikuwa naujua wote, kwa hiyo nilikuwa nacheka tu nikiwa kituoni. Kwa hiyo nilivyokuwa kituoni nilikuwa mimi mazoezi mengi asubuhi, mchana, jioni, hata polisi wanajua kusali sana na nini, ushanielewa. Kwa hiyo baada ya muda, baada ya kuripoti, baada ya RCO aliniita, akaniambia simu tunayo hatukupi. Kwa hiyo nenda ukaendelee na shughuli zako. Kwa hiyo mimi baada ya hapo nikasafiri nikaenda kanda ya Ziwa. Kwa hiyo baada ya kukaa siku 14 ndo nikaachiwa, ndo nikawa kuripoti Jumatatu, Jumatano, Ijumaa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja kuambiwa na RCO. Kwa sababu kitengo cha cyber kiko chini ya RCO. Bwana, simu hatukupi. Wewe nenda ukaendelee na shughuli zako, usiripoti tena hapa. Kweli mimi nikasafiri nikaenda zangu kanda ya Ziwa. Mwezi wa 10, 11 Christmas, mwaka mpya, zote nilikuwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo baada ya pale ni mwaka mpya nikampigia simu RCO, akaniambia niko Moshi kwenye harusi ya mtoto wangu, ila kesi ya hakuna. Kwa hiyo wewe rudi da, nishaambiwa vijana wangu wakurudishie nini simu yako. Kumbe ilikuwa ni ulaghai, haikuwa hivyo. Kwa mimi nikatoka kule mpaka Dar. Nilipofika na siku zote nimekamata simu ana sikuhitaji kununua simu wala nini. Sababu nilikuwa najua tu nitaipata simu yangu. Kwa sababu nilikuwa najua kesi ilivyo, siwezi kwenda mahakamani wala nini kwa sababu ni kesi ya kubumba. Kwa hiyo baada hapo niliporudi nikamwambia, "Oya, nimerudi ila nimechoka sana, nitakuja Alhamisi." Wakasema poa. Kweli Alhamisi nikaenda polisi Oysterbay. Kufika pale nashangaa polisi wale wa cyber wanacheka cheka. Kajiuliza wanacheka cheka nini? Afande Sefa akaniambia twende counter. Kufika counter, leo nilikuwa ofisini kwao, twende counter. Kufika counter naambiwa vua mkanda, vua viatu, Kesho Ijumaa mahakamani. Nikasema poa. Mbele ya OCS alikuwa anaitwa Nikazwenge, ndio mkuu wa kituo. Nikamwambia mimi siogopi kuingia lock up. Mimi ni mwanaharakati. Sehemu za lock up, vituo vya polisi, mwanaharakati yote duniani lazima akae. Jela lazima mwanaharakati yoyote akae, na kwa kesi za kusingiziwa na kwa kusema ukweli. Kwa hiyo siogopi, na nishaka vituo kibao Tanzania hapa, nchi nzima, kwa kesi tu za kuzungumza nini ukweli, kutetea haki za watu, hasa wasanii. Shanero, sijawahi kwenda kituo cha polisi kwa kesi ya bangi, ya kuuza madawa kulevya, ubakaji, ujambazi au utapeli. Hata polisi wanajua kesi zangu mimi ni kupigania haki. Kwa baada ya hapo RCO nani huyo OCS anaangalia tu. Ndio askari mmoja akawa anataka, kwani unaongea sana? Nikamwambia kwa hiyo nataka mnitafutie kesi nyingine, nimepigana nawe kituoni. Nikamwambia mnipati, kama umerengeshwa ucheze na hasira zangu nikuzibue makofi hapo unipati. Sababu mimi nataka haki yangu kwamba wapigiwe wale wadhamini wangu, namba zao ziko kwenye faili, Hamisi na Jaki, wapigiwe simu kesho, wajiandae, kama ni barua za serikali za mitaa wawe nazo, kila kitu kwa ajili ya kesho, waje mahakamani kwa ajili ya kunidhamini. Hiyo si ni haki ya mtuhumiwa? Kwa nini wao walitaka mimi wale watu wasijue na ndugu yangu wote asijue kama napelekwa mahakamani? Na siwezi kulizungumza ni jeshi la polisi wote, ilikuwa ni RCO nao vijana wake Noel pamoja na Yosefu ndio walikuwa wanacheza huo mchezo, na maana walikuwa wamedakishwa. Ushanaelewa? Baada ya pale ndio wakasema tunawapigia simu. Mimi nikaingia lock up. Kesho yake saa 2 asubuhi wakaja afande Sefu twende mahakamani, wakanichukua na private car. Niko tu nayo afande Sefu na dogo mwingine afande, tukaenda. Kufika mahakamani, unajua polisi wa vituo na wa mahakamani ni tofauti. Kwa wakanibwaga mahakamani, kwa nikawa chini wale polisi wa mahakamani. Nikakaa pale wamesepa, nikamwambia afande moja, hebu ingia kwenye faili langu kuna namba za wadhamini wangu. Kweli akaingia, kuna askari mmoja naye akajitolea simu yake. Tukapiga simu ya Hamisi, Hamisi anasema mimi sijapigiwa simu, niko Morogoro, nimeleta mtoto wangu shule. Jiage anasema mimi sijapigiwa simu na niko sijui hajapigiwa simu. Kwa hiyo nikakaa pale kupanda kizimbani, hakimu hahusiki na hayo mambo, wala hawajuagi mtuhumiwa gani analetwa. Hakimu akaniambia dhamana iko wazi, unawadhamini? Nikamwambia ndio, nasubiria. Basi nenda nje wasubirie wadhamini, kwa sababu mimi najulikana na address, nitatorokea wapi? Dudu Baya anajulikana, Konki Master anajulikana, nitakimbilia wapi? Shana akaniambia basi tuwasubiri wadhamini wako, dhamana iko wazi. Kwa hiyo nimekaa pale na